Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Bana, tasnia ya muziki na DJs imekuwa pana sana. Nowadays tunaona akina dada wanaupiga mwingi sana kwenye upande wa muziki ule. Sasa leo niko na DJ Angie. Ni mmoja kati ya DJ ambao anafanya poa sana kutokea hapa nchini Tanzania na anatokea EFM na TVE. So nitapiga naye story mbili tatu ili aweze kutuambia namna gani anavyoona changamoto za kazi na faida zake pia. Angie, vipi?
Shwari, mambo.
Poa, uko poa?
Niko poa.
Umewaka sana.
Asante, ni shangwe hili leo.
Nowadays tunaona ma DJ mnazingatia sana kuwaka.
Kupendeza ni muhimu na ukizingatia leo ni siku kubwa, ni shangwe la utawala, tumekuja kuwafurahisha watu. Kwa hiyo kupendeza ni moja wapo ya details ambazo zinatuongezea vitu fulani. Haitakiwi kuwa una more details, lakini ukishakuwa tu msafi, unawaka, basi vitu vingine vina flow as long as unafanya kazi yako vizuri, vitu vingine vina flow, lakini kupendeza ni jambo number one, yani ni A. Yeah.
Unahisi kwamba hata unapokuwa unapiga mziki endapo ukiwa unapendeza kuna namna watu wanakuwa amazing, wanafurahia kile wanachokifanya?
Wewe ukimwona msanii ameingia amevaa ovyo ovyo unajisikiaje?
Na ovyo.
Kwa hiyo kupendeza ni muhimu, especially on stage au ukiwa unaonekana. Huwezi kuwa unaenda mbele ya macho ya watu alafu muonekano wako hauendani na wewe au hauendani na kitu unachokifanya. Ina maana kama unafanya kazi nzuri, inabidi upate na muda wa kupendeza. Vitu vichache vizingatiwe. Yeah.
Hongera sana by the way, lakini imekuwa ni maamuzi magumu mtoto wa kike kuingia kwenye DJ hususan Tanzania. Nini kilikufanya wewe kuona kwamba ni easy tu umeweza kujiunga hapa?
Hamna kitu kirahisi, lakini wanasema pia ukiona mtu kakifanya kitu kio kirahisi, ujue kuna ugumu mwingi sana umefanyika nyuma, ndio maana wewe unakiona ni kirahisi. Entertainment ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda tokea mdogo, especially mziki ni kitu ambacho nilikuwa napenda sana. Haikuwa rahisi kama naofikiria, lakini mimi nikiwa na kitu nakihitaji kufanya na unaona kinanipeleka mahali, huwa nafanya. Yaani huwaga sifikiri mara mbili, sifikiri nani anasema nini, nani anataka nini, mimi huwaga nafanya. Kwa hiyo hamna ugumu sana kama unataka, kweli unapenda mziki na unataka kufanya kazi ya DJ. Sidhani kama kuna mtu anaweza kukuzuia.
Na enjoy kwa DJ.
Yeah, yaani sehemu ambayo na enjoy na sehemu ambayo hata nikiwa na hasira inanitoa mawazo, yani nasafiri nikiwa kwenye deck, nikiwa na perform kwa ajili ya watu. Yani unajua sometimes unaweza kuwa uko kwenye mood nzuri au watu wamekukera, maisha unajua hayana formula. Kwa hiyo muda mwingine unaamka tu vibaya nini, lakini ukishawafurahisha watu, nikiona watu pale kwenye stage wanaruka, hiyo ndo furaha yangu. Yeah.
Kwa sasa msanii gani wa kimataifa ambao unaona magoma yake kabisa huwezi kupanda kwenye jukwaa na ukashuka bila kucheza moja?
Sorry.
Kwa sasa ni msanii gani wa kimataifa ambaye wewe kama wewe huwezi kupanda jukwani na kushuka bila kucheza goma lake?
Kimataifa. Nahisi wa Nigeria wana ngoma nyingi sana. Sasa tukisema hivyo kuna ngoma nyingi sana za Nigeria ambao inabidi uzipige kama okay, Burna Boy, Wizkid, Davido na wakina Chris wanafanya vizuri, kwa hiyo kuna hizo ngoma lazima upige.
Okay.
Yeah.
Ni kitu gani unazingatia unapotaka kuwapa watu burudani? Yaani unapoona kama mbona kama watu wamelala hapa, unataka uamshe ile vibe, ni kitu gani unazingatia zaidi?
Kwanza unatakiwa kujua crowd yako mapema kabla hata hujaanza kuperform. Na ukishaisoma crowd yako inataka nini, ndio unaweza ukapiga ngoma tatu ukaona labda crowd haijaitika. Kwa hiyo inabidi mchezo ubadilike, yani gears change angani. Kwa hiyo ni technique sasa, utakuwa unaniuza techniques za DJ afu siwezi kukupa. Yes.
Kuna namna ushawahi kufikiria labda na wewe kufungua chuo cha kufundisha mabinti wenzio DJ?
For now naweza kasema sijafika mahali ambapo napahitaji, lakini nipo sehemu sahihi. Kwa hiyo kwa sasa hivi itakuwa ni uongo nikisema kwamba nimefikiria, lakini sio kitu cha leo wala kesho. Ni mambo kuombeana Mungu na kuendelea kufanya kazi kwa bidii ili tuendelee kuwasaidia watu wengine.
For 2020, okay.
Lakini for now bado iko kwenye plan, tunafanya kwanza kazi. Yeah.
For 2024, msanii gani wa Bongo ambaye goma zake zimekukosha sana kwa sasa?
2024 tokea imeanza. 2024 nitampa Dayo, nitampa Harmonize, bado anaendelea kuturusha. Nitampa, okay, unataka niwape wangapi Mungu wangu?
Watano.
Watano?
Dayo, Marioo. Umesema Dayo, umesema Harmonize.
Yeah. Na Marioo. Okay.
Tatu.
Tampa Jaiva.
Jaiva, away.
Yeah, na Nandy, the African Princess. She's doing good, yeah.
Another Kwa hiyo hao ndo mtu tano ambao unaona 2024 wanakubariki zaidi.
Yeah.
Kuna changamoto gani ambayo umewahi kupitia kipindi unaanza kutamani kuingia kwenye hii kazi ambayo ilifika hatua ikataka kukukatisha tamaa?
Okay, ni long story. Mimi nilitamaniki kujifunza u DJ lakini haikuwa ni right time. Kwa hiyo kulikuwa kuna vitu vingi sana vinatokea kama labda matatizo ya kawaida, yani kuna vitu vingi vinatokea kuonekana right time, lakini mwisho wa siku nilipata opportunity ya kufundishwa u DJ na mtu ambao ni very professional na anajua kazi yake. Kwa hiyo hapo ilikuwa ni easy. Lakini mwanzoni wakati nahangaika kuwatafuta tafuta ma DJ sasa hivi naweza kusema ma DJ wenzangu. By the time hawakuwa ma DJ wenzangu, wao ndio walikuwa ma DJ. Kulikuwa kuna changamoto za mara mchelewe, mara kwambie leo tu cancel tusifanye, alafu mazoezi ya DJ unataka kufanya every day. Sio kwamba ufanye leo kesho uache, unataka kufanya every day. Kwa hiyo ile ku cancel cancel nini, mambo kama hayo, mengine ni kawaida tu.
Shawahi kusikia Twitter kuna mada moja hivi Twitter niliwahi kuona watu wakidai kwamba ma DJs ni wagumu sana kuwapata, yaani hao walikuwa wanaume sasa wameweka hiyo mada kwamba bah, hivi mshawahi kujua kwamba kumtongoza DJ waga DJ wa kike waga ni ngumu sana. Unahisi kwa nini inakuwa hivi?
First of all, sijawahi kusikia hichi kitu, ndo nakisikia leo kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo no comment. Sijui kuna ugumu gani.
Hii itakuwa inatokana labda na mashairi, mnasikia mashairi ya mapenzi mengi kichwani, sio mnakuwa mmejanjaruka au vipi?
Yaani kwamba mziki unakuwa umetufungua akili sana.
Yaani unakuwa ushasikia stori za kuumizwa, za kupenda, za nini.
No, it's not about music kwa sababu music ni passion. I think kwa sababu tunafanya kazi na kazi ambazo tunafanya mara nyingi na wanaume, kwa hiyo mwanaume kumiss na kichwa chako inakuwa sio kitu rahisi, ambao wanaume wengi wanapenda kuteka akili ya mwanamke. Kwa hiyo akiwa anapata ugumu wa kuiteka akili yake, hiyo ndio inamfanya aone kwamba DJ anakuwa anajua, yani anakuwa na vitu vingi, kwa hiyo huwezi kuteka akili yake. Ni kwa sababu tunafanya kazi na wanaume wengi sana, kwa hiyo kuna vitu tunavijua, kuna vitu tunaviona, kuna magumu tunapitia, tunayafahamu. Kwa hiyo huwezi ukaja tu uka mess up na akili ya mtu kuliko mtu mwingine tu ambaye yupo ku mess up naye inakuwa ni rahisi, na which wanaume mnapenda sana kuchezea akili za wanawake. Jamani wadada, kuweni makini.
Kwa kumalizia, ni sifa gani ambayo unaiona ya Boss Majizo ya kipekee?
Boss Majizo kwanza ni kijana ambaye anajali vijana wenzie na ni bosi ambaye anaongea na kila mtu, yani hata mlinzi, mfanya usafi, yani utakuta tu anaongea naye kawaida, yani anajua kujishusha kutoka kwenye ubosi CEO mpaka kuwa mtu wa level yako, muongee lugha moja, na anaongea na watu wengi sana na kuwasikiliza watu wengi sana. Kwa hiyo nahisi sifa yake kubwa ni kijana na ni anasikiliza sana vijana wenzie na anapenda sana tufanikiwe. Hapendi kuona yani ujinga ujinga una mess up vitu ambavyo vinajua vinawezekana. Hawezi. Yani anapenda kuona kijana anaendelea na anasimama pale juu.
Asante sana.
Asante.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.